Soja Calabash, Pombe. Kuna mtu anaitwa Pombe babe? Babe, kuna mtu anaitwa Pombe?
Sasa sikumjua.
Jamani. Pombe. Ama siku hizi unakunywa?
Simjui jina na nilimkuta akiwa na pombe. Sasa ningemuita aje?
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa kama kalambwanda kama dawa.
Oe, ni aje ni aje mazee. Hii ni Johncena Silver TV na kawaida tunajua ni kama kawaida kama dawa. Na kama unahisi kiu unajua tu dawa ni gani? Usahau kununua soda ya Cocacola. Yeah. Na leo niko na makopos fulani hapa. Naona wako smart wamependezana sana yani. Au vipi bro? Si uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Sasa niko na maswali nataka niwaulize kidogo. Si unajua loyalty test ni nini?
Haya, najua.
Hiyo unajua ni nini? Umewahi sikia kitu kama hiyo?
Kuisikia tu nimeisikia.
Ni nini?
Loyalty test ni kuangalia uaminifu. Uaminifu kama sijakosea.
Juu nimeongea na demu wako hapo nikamuuliza boyfriend wako yuko wapi? Akaniambia yuko area. Na mlikuwa na meeting kidogo, nikamuelezea kidogo kidogo akakubali tu hakusita sita juu nadhani anakupenda sana.
Aha. Labda, okay, labda atuambie.
Nilimuulizia akaniambia boyfriend yuko area, tunaweza fanya. So si unajua kitu kama hiyo nilikwambia.
Aha.
Eh, uliniambia.
Yeah. Amekubali tufanye, so sidhani kama unaweza kataa.
Hamna shida.
Hamna shida.
Hamna.
Hiyo kuangalia message, si ndio?
Haina haina shida.
Ushasema tayari. Sasa acha nikae center. Aha. Hapo mtapigana.
Ah, tutapiga.
Ukiona kitu mbaya.
Unajua hata tukipigana baadaye tutasikizana tu na maisha inaendelea.
Na maisha inaendelea. Unajua unaweza ona message mbaya kwa simu yake.
Aha.
Lakini hiyo usichukulie serious.
Aha.
Kuna watu unaweza ona wamemtext, si ndio?
Eh.
Ama kama iko useme tayari iko, asija akakasirika.
Ah, sidhani kama wao.
Ndio maana ukakubali tu, unajua uko safi.
Mimi niko safi.
Na wewe iko kama iko tu useme tayari before tuanze.
Unajua hii tuseme ni ambush. Unajua. Lakini kwa wakati wote kama makosa ipo, tutakosoa baadaye.
Baadaye kwa nyumba ama hapa hapa.
Itategemea kuna
Kuna wengine juzi nimewafanyia mazao wamepigana, akaachwa, mmoja akaachwa.
aha. Aha.
Alafu baadaye amepata ajali barabarani. Hiyo kitu iko YouTube tayari sasa hii.
Ah, tutaki hilo. Aha.
Yeah, previous video yenye nilifanya, lakini mazeni kuongea tu, unajua makosa ni ya binadamu au vipi?
Ah. Aha.
Nataka tuanze.
Aha, ndio hiyo.
Unajua watu hapo wana comment wanasema naongea sana.
Aha.
Acha tuanze tu tayari. Toa simu yako.
Simu yangu ndio hii.
Shikia kwa mkono, naye toa yako shikia kwa mkono. Shika tu hivyo. Shikilia tu hata usifinye mo. Kuna mwingine alidelete message juzi. Sikuwa nimeona, nimeambiwa nikae rada.
Tunaangalia sana si delete.
Sasa si unampenda sana.
Aha. Sana.
Na mmedate miaka mingapi ama miezi mingapi ama siku ngapi?
Imeenda tumekaa sasa mwaka miezi kadhaa.
Kama mwaka na miezi mingapi? Ama ni miezi anadanganya?
Miezi 7.
7, 1 year, 7 months, mwaka moja na nusu.
Yeah.
Safi. Sasa tufanye teketeke tu, sitaki kuongea story mingi. Peana simu.
Unaona sasa ana delete nini?
Sija delete, ni password nimefungua.
Haja delete tu, anatoa password. Si ungempea atoe password peke yake. Nani aanze kuangalia simu ya mwenzake? Si mnajua hiyo kitu, si ndio? Tuanze na nani?
Mimi niangalie.
Uangalie yake kwanza, si ndio? Ifinye kwanza ingie password, baadaye tutaanza ifinye hivi ilale kwanza. Izime. Ehe. Hivyo tu. Tuanze message na wapi? Ushaingia tayari WhatsApp.
Eh.
Unataka tuanze na WhatsApp ama wapi?
WhatsApp.
Tuanze na wapi?
Haina shida, WhatsApp, Instagram, popote tuko tu sawa.
Tuanze WhatsApp. Anza kutoka juu. Hapo kwa chats. Teremka hivi. Ipo hizo ni groups.
Jennifer.
Ona huyu mwenye amemsalimia anaitwa nani huyu?
Jennifer tu.
Ehe, fungua. Angalia kutoka juu message zimeanzaje. Bora kitu mbaya kifanyika mtu asikasirike hapa.
Eh, ni mingi hizi.
Mtaongea wa nyumba wenyewe. Ehe. Ehe, soma hiyo. By the way.
We don't talk na Brayo completely. No why?
Alinyamazia. Soma tu message.
Nyamazia tu. I told you to keep off him na see how long he will take before kuongeleshe.
Aha.
I used to call hashiki, text na nikichat online ana blue tick.
Na nikichat online ananiblue tick.
But I told you to keep off. Aki.
Okay.
Nimeenda home, si tuongee kesho. Sasa poa sana. Umeamkaje na stress?
Hiyo ni tarehe ngapi? January, ni ya kitambo.
January.
Ni za kitambo hizo.
Hizi za kitambo.
Maybe waliachana. Si ndio?
Ah, la, kuna.
Tuende latest, tuachane hizo za kitambo.
January.
Anza tu kama mwezi huu. Hii ni mwezi wa ngapi? Wa 8, August, si ndio? Ama ni wa 9? Wa 9 huu. Tuende kabisa. Lakini hawana story mingi na yeye. Unaweza muuliza walikuwa na chat na nani?
Eh.
Si ndio? Uongee tu pia wewe, siwe na kuongelea mimi. Lakini usikasirike.
Acha tafute mwingine bado.
Sawa? Umeachana na huyo Jennifer?
Eh.
Unamjua?
Huyo namjua ni beshte yake.
Oh, pesa yake. Oh, ni sawa. Mwingine? Tuanze tu hata usiende sana. Tuanze na juu. Kuna msanii. Huyu ni mwanaume, achana na yeye.
Eh.
She. Fungua hiyo ya she. Ama unamjua na yeye?
Shi simjui.
Tuanze kutoka juu. August. Tuende kabisa. Ruka, rusha kabisa. Unajua tunataka watu waaminiane, si ndio? Wanasema nilipatikana pia mimi nikaanza kufanyia wengine.
Sasa poa sana. You said you look familiar. I look familiar. Eh. Ama uko na twin.
Niko na twin
Yeah, I hope a twin but sio indicate.
identical. Ala.
Ala.
Oh, by the way ni matwin, si ndio? Naona picha. Unajua? Unajua, si ndio? Wewe unamjua?
Eh. Eh.
Oh, so hakuna kitu kingine mbaya.
Yeah, kuna.
Tuende kwingine.
Kira nao nawajua jike.
GK kwenye huyu ni wewe?
Nawajua wote. Mimi. Eh.
Oh, wife. Naona amekusave poa. Mwambie kupini hapo juu. Pin. Acha nikusaidie kupin. Hiyo ndio itakuwa juu juu, sawa? Na kuna message nyingine ziko archives hapo, umeziona?
Ah ah.
Hebu fungua hapo. Doris. Fungua wa Doris kwanza. Ya, mimi naziona haraka na niko rada mbaya.
Oh. Niki.
Ameshtuka hapo na emoji.
Hmm? Mambo lakini niko poa. Ulipona? I just assumed jana hukuona my text. Text gani? Oh, okay. Ni nani aki? Hao wajuani.
Hawajuani.
Eh.
Tuende teremka chini, usimtetee sana hapa. Teremka. Uko sure hawajuani?
Asleep.
Good night, I love you sana.
Zi, unadu?
Take care.
Ha?
Kuna mwingine alikuwa anasema mapenzi ya kawaida. Ama nini mapenzi ya kawaida?
Nitafuta usingizi.
Hayo ni mapenzi ya
Good night. Love
Eh?
kawaida.
you sana.
Hiyo ni mapenzi ya kawaida, sister man.
Hello, do.
Eh.
Have a blessed day. Likewise.
Teremka tu chini. Teremka chini, achana na hizo picha.
Hmm?
Ha? Soma.
Hey, hey, not interested, kazi tu. Yeah.
Soma kwa nguvu.
Pole babe. Huh?
Kuna nini?
Muonyeshe hiyo message. Na wewe angalia tusoma tu hapa tukiteremka pamoja.
Kuna nini? Ah, hiyo ni babe tu ya kawaida tu.
Babe, thanks love.
Unajua kuna wale watu ambao mmezoeana, mnataniana. So hamna kitu ambacho kinaendelea. Ni kutaniana tu.
Eh.
Unaona?
Lakini sasa babe hapa ziko mingi. Eh? Si unampenda? Na ni mrembo.
Nampenda ndio. Nampenda ndio.
Sasa ni ukuwe naye peke yake.
Na mbona uite mtu mwingine babe?
Lakini usikasirike.
Hiyo si ni utani tu. Hiyo ni utani.
Alafu ona hapa ati ndio hiyo. Lovely. Mi ndo sina picha, si ndio?
Uko na picha.
Ama mi siko lovely juu hajai niambia hivyo. Hujai niambia hivyo?
Unajua nakupenda. Hii kitu nakwambianga kila siku.
Acha niendelee.
Simwambie unampenda tu kila siku.
Ne, kila siku nampenda.
Ndio maana mko naye hapa.
Ndio maana tuko na yeye wapi?
Lakini huyu mwingine mbona unamuita babe?
Ah, huo ni rafiki tu tunataniana. Ni kama dadangu mdogo.
Rafiki unamuitaje babe?
Wajua? Unamchukulia kama dadangu mdogo. Nacheki.
Huyu.
Ala, huyo sasa ni rafiki yangu.
Huyu mwingine. Eh. Lakini anakuita babe, anakutumia picha zake.
Hizo picha ni general, ni selfie. I don't see anything wrong na selfie.
Sioni kitu mbaya na selfie.
Lakini bado ni huyo msichana. Ni msichana umeita babe na yeye amekuita babe ukamjibu aje? Love. Unampenda, si ndio?
How do you refer to someone mwenye ako close to your heart? I take her like my sister. So namrefer to
Your sister, si ungemwambia tu ni sawa sis.
Unajua sasa inategemea kama tumezoeana kuitana hizo majina. Ndio mi hujaniambia hautaki hizo majina. Kama ungekuwa ushaona kitambo na umeshaniambia si.
Sasa ndio nimeona ushanipea simu. Hata wewe umetumwa, ni kama umetumwa tu wewe.
Nani?
Umetumwa na Mungu, umeletwa walai. Shika simu yako.
Si uendelee kuangalia.
Shika, sitaki kuangalia kitu kingine. Nipe simu yangu.
Basi naye apitie yako, acha apitie yako pia. Hiyo lazima tupitie.
Acha tuone, unajua?
Umetosheka kuangalia yake?
Nimetosheka.
Action gani unachukua? Tulikuwa tumeongea ni kuongea.
Acha angalie Kenya nafikiria nataka kuangalia hapo.
Sasa acha tuingie yako sasa. Tuanze na juu. Tuanze na juu ndio tufike kwa Greg.
Ya hapo ndo ya kwanza.
Hiyo ni group.
Acha tuone.
Tuingie kwa Greg.
Ati ni biashara gani unafanya Ida? Hakuna hata.
Hakuna hata inaitwa
Naitwa ni kusave, naitwa Greg Mami. Ni sawa.
oh, safe for safe hiyo.
Hiyo haina story mingi. Hiyo ni save for save.
Hizo ni group. Tuende chini, Jenny, Pauline, Devi. Oh. Na huyu Pauline na ni jamaa.
Jamani, hapa kuna Pauline na ni ndume.
Ni ndume kwa profile fungua.
Acha tuone. Hai, hai.
Oh, ni Omar. Tunaona Pauline Omar.
Pauline.
Lakini anaitwa, hebu tuanze juu hapa.
Ni kama uko jamii Omar.
Soma tu ukoaje Omar, ni Omar. Lakini ameseviwaje?
Jamani. Jamani, hapa ushatokea job ya wow, ni poa.
Oh.
Mazuri, ulisema you stay wapi Kangemi? Oh, unakaa solo ama no? Oh, fresh.
Oh, mlichopingi na Pauline. Oh, maybe abujui jina yake, si ndio? Akaona save Pauline. Hapo sioni.
Lakini mbona iwe ni ndume lakini ameseviwa jina ya dem?
Siuone alijitangulia kujiintroduce. Hiyo namba ni ya Pauline.
Hapa alisema namba ya Pauline akashindwa kusema jina yake. Lakini sasa umsave Omar, ni Omar huyo.
Aseviwe Omar kama ni Omar.
Omar.
Hii maneno unajua tumezoea hii maneno ya kusave
Oh, ni fiti. Tuende ingine. Funguo oh, ni boy na
hai hai tu.
hakuna.
Sijui mbona nashuku kuna text ambazo ziko deleted hapa. Unataka kuniambia babe, unataka kuniambia hakuna text hapa umedelete?
Nimedelete saa ngapi?
Hello Ida. Nakusikia tu nivae boots. Yeah, nasikia pia mimi nivae boots.
Niko fiti kabisa, labda wewe. Good idea. So type ni gani dear? Zile zafika kwa magoti. Sawa sawa type. Hii ni kama ni biashara hii. Once umepata size yako then
Biashara. Oh, funguo kwingine.
lau. Hey, hapa. Huyu ameongea ongea. Ushafika. Mlikuwa wapi jamani? Na Lau. Lau ndo nani?
Ah, best yangu.
Ni best yako. Ndume.
Unamjua? Angalia picha kama unamjua.
Simjui, sijaimuona huyu jamaa.
Mrasta kama mimi eh?
Huyu ni mrasta. Labda anapendezwa na hizi samo. Sijui. Sijui nitanyoa kipara.
Teremka tu.
Mimi niko tu tao, ndo nataka kujipanga niende home. Sawa. Mimi ndo naenda home. Ni time, nipe time kiasi before ulale. Ni nini? Unaona ni saa ngapi brother? Unacheki ni saa ngapi?
Saa 4, saa 5.
Saa 4, saa 5.
Bado 15 minutes saa 5.
Mwenye hiyo saa 4, saa 5, ai, sipati message. Good night ni saa 2:30, saa 3.
So muishi pamoja.
Oh, kwa wakati mwingine tunaishi pamoja, wakati mwingine yupo kwake.
But nimefika saa kunywa, saa kunywa tu ni pole pole. Kunywa.
Kukunywa tu pole pole, eh?
Kukunywa nini?
Pombe. Huu ni jamaa wa vileo tu jamani.
Oh, huyu mwenye anamtext, si ndio? Lakini kutoka juu alikuwa anajuana kweli.
Huu ni kama wameanza kujuana hivi juzi. Babe,
No, because soma tu hii message.
ati tutaacha kuongea. So ni keep company hadi masaa yake.
Kafika asubuhi boy akamtext. Boy ndiye anza kumtext kila message, si ndio?
Yaani chali na mbona sioni?
Chali ndiye ako serious sana kumtext.
Yeye ndo anaanza kila siku kumtext.
Kila siku. Ni kama huyu hayuko serious sana na huyu chali, si ndio? Ni
Wajua wacha tuangalie huku chini, unajua vitu vichenjanga. Unaweza enda upate hizi vitu.
Badilika sio? Tuende mwingine.
Haina mambo mingi.
Hiyo haina issue sana.
Sasa kuna hapa.
Hey, ni yeye ameanza.
Hey, unaona sasa hapa ni yeye anaanza. Huyu naye ndo nani?
Hey, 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 hey. Bado uko tao, nishatoka.
Unaona?
Deleted.
Unaona hizi vitu za kudelete, nilikuambia kuna message ziko deleted hapa.
Soma hapa, umefika haraka. Ndio hebu anza kutoka juu hapa. Hey, hey. Bado uko tao, nishatoka, niko kwa gari, si ndio?
Bado uko tao. Au ni jamaa ambaye anamtamani hapa. Unaona, by the way you always looking lit.
You look lit, yeah.
Thank you. Good night.
Demu boy anatamani demu mali ya wenyewe.
Natamani mali yangu hapa. Mimi natunza, kuna mwingine pale ana jamani, huyu anataka kukatwa hizi vitu.
Anatamani.
Sisikii poa, nilidungwa sindano. Babe. Sawa tu.
Twende ingine, twende ingine.
Sawa tu. Nazu. Acha tuone hizi wanaitana dia. Ah, hii ni ya fashion.
Ya kazi.
Ni fashion.
Lakini anakaa na makosa sana. Wewe ndio umekuwa na makosa kubwa.
Marcus.
Hey, sasa I got some.
Ai, sasa I got some house in Kangemi.
Naeza Sunday. Naesa. Hata amesema naesa.
Anaesa huyu.
Anaesa ama.
Huyu anaweza. Kuna Tanzania sasa, tuone mapenzi ya kibongo jamani.
Tanzania, sasa tuende Tanzania sasa.
Ona ashaanza kusmile.
Hey. Unaweza kuja usome pia ama unaijua.
Niambie.
Just sister in law.
Just sister in law. Ah, huyu ana maneno. Tuko busy kidogo. Mambo ya shooting.
Oe, niko shoot bro. Niko shoot hapa. Niko kazi kidogo.
Hii haina maneno mingi.
Amore. Tuanze na juu. Lakini wewe conversation yako imemaliza 1 year.
Unajua mimi kwa kweli mi huanga ni yule mtu mkweli. Sinanga ile maneno sijui tukichat kesho nisha delete. I don't delete.
Na umeweka ndio tuone, si ndio?
Fanya hivi, WhatsApp sioni kitu hapa. Tuende kwa calls.
Mimi huwa si delete. All calls iko hapa.
Pauline. Huyo boy bado ndiye ana call hapa.
Pauline, hii ni outgoing call.
Oh, yeye ndiye alikuwa amecall.
Asubuhi. Aha, Soja Calabash, Pombe. Kuna mtu anaitwa Pombe babe? Babe. Kuna mtu anaitwa Pombe?
Sasa sikujua.
Jamani. Pombe. Ama siku hizi unakunywa?
Simjui jina na nilimkuta akiwa na pombe. Sasa ningemuita aje?
Akakutext ama akachukua namba.
Kwenye nafanya kazi, namba yangu iko hapo. Sasa si mimi niko hapo kwa mlango, ukiingia lazima upate namba yangu.
Oh.
Yeye akani text ndo mimi nikapata hapo namba.
Lakini babe hizi stories za sijui nani amekutext na una okay, wacha tuone kwanza ni incoming call na unachukua tu. Kwanza mliongea dakika ngapi hii kitu? Kumaanisha mmekuwa mkiongea.
Sio tulikuwa tukiongea, alicall mara moja kuuliza tena pombe bado.
Hivyo ni customer.
Eh.
How sure am I itaenda ichange iache kuwa customer?
Mpigie basi.
Hapana, tutampigia. Hiyo utaniambia Kagwe. Maria Super Lao. Na huyu Lao nilikuambia story zake. Story ni gani? Babe.
Lau maybe wewe umwambie mwenyewe.
Tuliongea story za huyu chali. Juu mimi nilikwambia ananga ile positivity.
Labda umwambie mwenyewe.
The only thing anataka ni ama unataka hii story tuonane na yeye man to man.
Maybe.
Babe. Haijafika hapo bana.
Sasa hapo makosa yangu iko wapi lakini?
Makosa yako ni ati unamuentertain.
Na muentertain aje na mimi nimemkataza kila siku.
Kila saa tunaongea mambo ya huyu jamaa. Lao kesho, lao kesho. Manze, it's either you decide.
So si mara ya kwanza kuongea story kama hizo.
Au chali tumeongea story yake kila saa.
Unaweza mpigia kwa kamera.
Ah, siwezi mpigia kwa kamera. Manake unajua kama mwanaume kuna vitu sitaleta kwa kamera. Lakini nita make sure okay, ni yeye decide. Unajua udem ni over 18. Udem ni over 18. Amefika 23 juzi. Sasa hizi kama mimi ndo nita handle issues zenye anafaa kuhandle. Unajua bro, kama chali umtaki ukiwa dem na wewe ni machua, mwambie by the way kuna vile mimi niko kwa mahusiano. Unacheki? Lakini sasa yeye anamuentertain tu.
Hata wewe unajua nilimkataza ama hujui?
Sasa fanya hivi, unaweza mpigia simu baadaye, umwambie hutaki stori zake.
Nishamkataza mara mingi, ni venye ana force.
Mbona usimblock?
Mwambie.
Ni sawa.
Mbona usimblock? Ni sawa saa hizi, lakini mbona huko umemblock? So pia uko interested.
So unaangalia tu kwa issue yangu sana na hujaona mahali nimemwambia nampenda ama nimekubali.
Haijalishi. Unajua
Na wewe yako iko hapo imeandikwa ukweli unampenda. Na mimi simjui huyo msichana.
kuna ule mtu unachukulia kama tu sister yako.
Na mbona huko uniambia huyu kuna sister yako, hata unamchukulia sister yako, si ningemjua?
Okay, sio sister yangu wa damu na okay, utamjua tu, utapatana na yeye. Nitamcall tukifika home na atakuja juu pia anakujua.
Ananijua, aliniona wapi?
Anakujua. Okay, mi umwambia mi niko na dem na huyu ndo dem wangu.
So unamjua?
Hata kama hamjaipatana mtapatana tu.
Simjui.
Unaweza kuwa unamjua, maybe jina ndio imekuwa tofauti kwa simu.
Umechange jina kwa simu?
Labda kumuona au utapatana na yeye, usijali, nitamcall tukifika home.
So wewe mwingine unampenda?
Ah, mi nampenda.
Na huyo mwingine?
Hapana, huyo ni kama sister yangu mdogo. Huyo ni kama sister yangu mdogo.
Ni venye anakumezea sana venye unavaa suti.
Zii, okay.
Unadunga mbaya.
Acha nikwambie, udem anakuanga na positive vibe. Anajua nina date, niko na dem mwingine na tumekaa for long na hakuna vile nitaacha dem yangu for her. So she's there, she's like a sister to me. Unacheki? So na kuna vile ukishaona mtu anakutrust to an extent akiwa na issue, yeye kuconsult. Unacheki? So huu mse unamuembrace. Haezi kuwa labda huko nje anapitia vitu zingine, alafu akikuja kwangu kaa brother, mi namtema. Unacheki? Na si ati nampenda juu nataka kuwa na mahusiano na yeye. Mi nampenda demu wangu na nimetosheka hivi na yeye. Eh.
Shida ni kumuita babe. Hiyo kitu ndo mi sitaki na sipendi tu kabisa. Ati love, babe, love.
Okay, shida ni majina.
Eh.
Sawa, nitaacha basi. Nitaacha, lakini kama ni hivyo, kama ulifikiria labda kuna mahusiano, hamna mahusiano.
Hata hiyo mahusiano bado siko convinced ati hamna. Ni lazima muni convince.
Babe, 1 year 7 months, saa hizi tena unitrust.
Kuna watu who date for 10 years na wanaachana. 1 year ni nini?
Okay, sasa unataka tufanyeje?
Hata kama unaweza mcall saizi, siwezi mind.
Ah, sahii nao siwezi mcall.
Ni sawa, kwa nyumba basi utamcall.
Sahii tuko kwa kamera, nitamcall na
Bora unipe hiyo simu yako nitembee nayo, usimpigie kwa njia.
hamna shida, hamna shida. Simu kama simu ndo shida, mi sina shida na simu. Unacheki? Manake mi nishakwambia, nishafanya uamuzi wangu na sioni issue hapa ati sijui nitaenda ni change mind unless things happen, you never know. Kuna kitu inaitwa fate na destiny, you never know. But me for now, mi nakupenda na hata sina mpango wa kukuwa na demu mwingine.
So wewe akisema upigie huyo mwingine ume si pombe, unaweza mpigia?
Huyo ni customer wa huko job. Sasa nikimpigia saa hizi na labda amelewa, nitamfanyaje?
Lakini story yako najua inaeleweka kidogo. Juu WhatsApp nimekosa makosa. Instagram hatujaingia, umesharudisha simu. Sijui kama umeelewana tayari.
Unajua kuna ile kwanza warembo akishapata ile negativity sasa hata itabidi sasa ameanza kuzitafuta. Na mimi kwa sasa bro, sitaki nikudanganya ati niko na option.
Mpaka zipatikane.
Sitaki nikudanganya ati niko na option. Manake akutafutae atatafuta vitu zingine hata haziko. Unacheki? Na mimi hakuna haja nikudanganya ati mi ni clean, ati niko pure like white, hapana. Vitu happen. Kuna mtu anatoka from nowhere asha kutext vitu zingine, unacheki? Na the only thing here ni trust. Unacheki? Na mimi kusema kweli niko loyal to her. Na hakuna time nimefikiria for the last hiyo time yote kutoka nje zi.
Lakini si unajua tu anakupenda.
Sasa siwezi jua juu nimepata message saa hizi, labda huyo dem atanijibu.
Babe, sasa hiyo ni kitu ya ku break trust yako kwangu. Dem mwenye hata manze, ah ah.
Na sikumjua, si ungeniambia ndo huyu sizi yangu ananitext.
Kwani by the way, what do you take me for? Unanichukulianga kama nani? Mtu tu mwenye ataenda na huko achukue dem mara na kucheat huku mara. Manze, umeharibu bana.
Lakini unajua sitaki mapenzi yenu niharibu mapenzi yenu, unaona?
Haikuwagi hivyo.
Mimi nataka muaminiane. Sasa wewe kenye unafanya, wewe pombe, muignore vitu zingine. Ukiona anaenda njia zingine zenye hutaki, muignore, ama mwambie wewe uko na boyfriend, unaona? Unajua mtu ni kujisimamia na kusimama Kwa ukweli wake.
Huyo hakuna story tunapiga na yeye. Hata message ukiangalia hakuna message yake kwa simu yangu.
Maybe imekuwa bahati sana tujaona mwingine WhatsApp. Umekuwa umedelete ama umeupdate WhatsApp.
Hakuna message kama hizo niko nazo.
Ni sawa.
Unajua bro, mi si yule mtu huchukua simu ya partner wake. I don't do that. So na kwa simu yake nimeona kuna message ambazo ziko deleted. Na babe, usikuwa una delete 'cause hakuna siku nitachukua simu yako nikisoma texts.
Ni WhatsApp imekuwa updated.
I don't do that. So what you do, weka tu straight kama uko straight. Mi umeona text zangu kama ni wakuziona fine.
Hiyo text umeona kama imejidelete. Ni venye nilikuwa nimetext vitu za hazieleweki, letters mingi mingi. Na nikasend. Sasa haikuwa inajisoma.
Sasa letters mingi zi.
Acha nikupe ujanja, ukidelete ukiona hiyo deleted imebaki hapo, i remove, sawa? Una remove, sawa? Na kuwe mwaminifu, usiwe mtu na mpende boyfriend wako venye anakupenda.
Ni sawa. Mi mwaminifu, hata yeye anajua.
Sawa bro, mimi nataka mpendane mpaka muoane, unaona? Sitaki mkosane. Venye tumeanza nimemwambia msikosane, makosa huonekana na makosa ni ya binadamu sisi, unaona? Sasa nimependa sana venye mmesolve hii kitu na mjakosana vile yani, unaona? Ya, napenda yani muendelee kupendana hivyo.
Sawa bro. Sawa, mi nampenda, si ati nampenda.
Unapendwa, sawa sister?
Najua hivyo.
Anakupenda. Si message, unajua message haimaanishi kama ni nini na nini, unaona? Nini na nini.
Message haimaanishi.
Inaweza kuwa ni mtu amemtext. Pia mimi watu hunitext sana, wengi. Unaweza kuwa una chat na mtu unamchatisha na kuita babe na unamuita babe ile kumfurahisha, unaona? Lakini wewe unajua akili yako unapenda nani? Ama vipi? Lakini sasa vitu zingine unajua hii dunia lazima tuwe tunajua kizuri na kibaya. Sawa, sitaki tumalize muda mwingi bro, lakini shukrani sana.
Sawa bro.
Sawa, msikosane.
Sawa bro, hatuwezi kosana.
Mpe hug tukimaliza.
Unajua ni mtu ni
Eh? Mwambie unampenda basi.
nakupenda.
Kupenda pia.
Mwambie pole. Mwambie pole.
Pole babe.
Sawa.
Umenisamea.
Nimekusamehea.
Sawa, unajua ni venye anakupenda. Na wewe sasa cheza kama wewe. Mwingine akikutext, achana story mingi, sawa?
Fiti bro.
Mwambie uko, hata kama hujaoa mwambie mimi nimeoa.
Ni sawa bro.
Sawa.
Yeah.
Na alafu mnafanya kazi gani? Wewe mnafanya kazi gani?
Mi niko reception ya restaurant hapa town.
Alafu nini apart from huko, kazi ingine yani kazi yenye ikafanya mkajuana.
I'm an actress. Mi mwenyewe ni actress. Na work na Great Dreamers Film Production. Ukitafuta huko utanipata.
Iko YouTube.
Yeah, YouTube.
Na wewe pia?
Mi ni actor. Acting ni kitu iko ndani yangu, naipenda sana. Vile, okay, si vile nampenda, nampenda sana pia.
Ehe.
Na niko kwa production. Tuko production moja, Great Dreamers.
Moja.
In fact, wasee subscribe, subscribe, subscribe kwa account yetu pale Great Dreamers YouTube. Tuko kila mahali kama Great Dreamers na mngoje kazi kali kali zinakuja.
Waambie kabisa, rudi kuambia jina ya YouTube.
Great Dreamers Film Production.
Safi, nitawekea link yenu hapo.
Ndio hiyo.
Mtumie link, sawa?
Ni sawa.
Na msimpe namba yenu mwenye anataka kuwa join. Namba ya simu ya kazi. Hiyo kwa active.
Okay, kama unataka kutupata unaweza kwangu, naitwa Jemo. Unaweza nipata kwa 0745 876662. Niko kwa social media, Facebook James Wairegi.
Na waambie wasikuambie wanakupenda, waambie hivyo kabisa.
James Wairegi, na usilete mapenzi by the way. Niko na babe, usilete mapenzi hapo. Facebook naitwa James Wairegi. Instagram official Jemo. Niko TikTok Jemo the Actor. Niko Twitter Jemo the Actor.
Ni safi bro. Oe, sasa tushamaliza kipindi yetu na mmeona makosa hupatikana na wamesameana, unaona? Tumeact, yani tumesolve kama watu wazima, watu wakubwa. Mazee, usisahau kusubscribe to Johncena Silver TV for the next episode. Thank you.